Yesu asifiwe. Leo siku ya Jumamosi, Agosti 16 mwaka wa 2025, ndani ya ofisi ya upastori wa Section NuruHai pa saa 5:30, kikao cha wazee jimboni Nyarugusu kimekutana na kufanya kazi zake chini ya usimamizi wa Reverend Bayole Lupape wa Sabuni, mkuu wa jimbo, kwa wimbo wa namba 163, maombi ya Reverend Amuri Esale, uchunguzi wa korum ambao umetambua kuwa wajumbe wote wamefika, na uteuzi wa Reverend Yamba Pimbo Zakaria, katibu wa kikao. Kazi zimefanyika ifuatavyo. Kwanza, uchunguzi wa maisha ya watumishi. Kufuatana na ripoti zilizotolewa na wajumbe toka parokia zetu zote, imeonekana wazi kuwa maisha ya kiroho ya watumishi wetu wote ni sawa. Kikao kinaomba kanisa kuendelea kumwombea Reverend Mbokomiru Shadrack ambaye ni mgonjwa wa mwili. Jambo la pili, kujaribisha na kuwabariki watumishi. Baada ya kuchunguza majina iliyotolewa na parokia zetu zote juu ya swala la kuwajaribisha na kuwabariki watumishi, kikao kimeamua mambo yafuatayo. A. Ndugu Elinga Echa Mlondani, jina la mtumishi huyu litabaki ofisini jimbo kwa ajili ya uchunguzi wa kina juu ya shutuma dhidi ya maisha yake ya kiroho na utovu wa nidhamu. B. Monsieur Sube Lubunga Denis na Monsieur Kombe Mwene Byake Nkota, majina hayo mawili yanahifadhiwa ofisini jimbo kwa ajili ya kufanyiwa kazi mwakani. C. Zitonda Jean ameungana na Monsieur Asende Abe Asisten kwa ajili ya kuombewa fomu za kujaribiwa kwa huduma za upastori. D. Monsieur Bukuru Paul kutoka kanisa la Methodiste Evangelique atabaki chini ya usimamizi wa parokia yake kwa ajili ya kufundishwa kwanza nidhamu na katiba ya kanisa letu. Baraza imefunga kazi zake pa saa 6:30 kwa maombi ya Reverend Luaba Mbondo Daniel. Imefanyika leo pa NuruHai kwa ajili ya jimbo la Nyarugusu, Reverend Bayole Lupape wa Sabuni wa jimbo.
Kuna tangazo kabla hatujaimba.